Ningependa kuwashukuru wazazi wapendwa wa Kwale. Leo hii mmefika hapa mapema sana. Na hii inaonyesha kuwa mzazi wa Kwale ana hari na moyo wa kusomesha mtoto. Tujipigie makofi wazazi. Mimi ningependa tu kuwapatia wasia wale vijana wetu wanafunzi. Huyu mzazi leo hii amerauka, amefika mapema, si kwa ajili yake, ni kwa niaba yako wewe. Leo hii kuna mzazi yuko hapa hata chai hajakunywa. Kuna mzazi yuko hapa ametembea mguu. Kuna mzazi yuko hapa ni kweli atapata check, lakini hajui uniform utapata wapi. Kuna mzazi yuko hapa kichwa cha muuma, pocket money utaipata wapi? Sasa lako wewe mwanafunzi kukamboka tume. Lako wewe mwanafunzi ni kusoma kwa bidii. Ile hali iliyo hapa nyumbani atakayebadilisha ni wewe. Kama mzazi leo ametembea kwa mguu, tunataka mzazi kesho kuja uje, kesho kutwa uje umweke kwa gari, atakayemweka ni wewe. Kama leo hii mzazi amekunywa chai peke yake, maji ya rangi peke yake, atakayekuja kununua mkate na Blue Band ni wewe. Lakini ukizingatia yale ambayo leo hii unapatiwa. Tunaomba wanafunzi hawa, wazazi wa Kwale, nikiwemo mmoja wao, hawa wazazi wa Kwale hawana cha kukupatia kama urithi. Urithi ambao mzazi wa Kwale atupatia ni elimu. Hawana mashamba. Mashamba yalinyakuliwa kitambo. Mashamba yaliisha kitambo. Kilichobaki ni wewe upatiwe urithi wa elimu. Kwa hivyo mwanafunzi mpendwa, tunakushukuru kwanza, tunawapongeza. Tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mlifanya na mkapita vizuri, wazazi wakafurahika na sisi kama leadership pia tukafurahika. Leo hii tunajivunia, ndio sababu tunawapatia checks ili muende mfanye vizuri zaidi. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mkienda kule shule mfanye bidii. Ile adabu ambayo ulikuwa nayo, adabu nzuri, ile adabu nzuri ambayo ulikuwa nayo pale primary mpaka ukafanya vizuri, endelea na adabu ile nzuri mpaka kule secondary school. Kumbuka kule ambako unaenda, mama baba hawatokuwa, lakini ukiheshimu mwalimu utafanikiwa. Kwa hivyo tusifike mashule, ukifika wamwangalia mwalimu kama ambaye rika lako. Twendeni tukaheshimu walimu na inshallah matokeo mazuri mtaturudishia tena hapa ndani ya Kwale County. Kwa wazazi wapendwa, kwa wazazi mimi nataka kuwaomba, najua waheshimiwa wamezungumza, waziri amezungumza kwa ajili ya matokeo. Inasikitisha mzazi, wakati tumelipa mtoto, tumemlipia fee yote, lakini akifika kule shule anafanya mzaha. Kuna mwenzake ambaye alifanya vizuri akupata full scholarship, ameenda shule ya county, pengine amepatiwa pesa kidogo. Mbona mzazi tutakulaumu zaidi? Kwa sababu yule mwingine atakuwa hapati ile raha ya yule mwingine ambaye anapata raha, hafukuzwi shule lakini hafanyi vizuri. Mimi naomba tuhimizeni watoto, tuangalieni matokeo yao shule. Pia ni vizuri kwa wale ambao tuna uwezo pia kupitia kule mashule kujua watoto wanaendelea vipi. Tusiache lile jukumu tukaachia walimu peke yake, pia sisi tuchukue jukumu lile. Na pia ningependa kushukuru zile bursary committees kule nyanjani, lakini pia ningependa kuziomba waziri, administrators na zile committees. Kuna wazazi wengine watoto wao hawakupata national school, lakini wamefanya vizuri. Haijaandikwa mahali ya kuwa ni lazima aitwe national school. Waangalieni wale wanafunzi kwa macho ya huruma, wapate bursary, wasome vizuri. Waangalieni bursary committees, waziri, maadministrators, angalieni wazazi wa Kwale. Kwa nini tulidevolve hii bursary? Hatukukaa nayo kwa county, tulipeleka kwa ward. Ni kwa sababu wale Committees ni wananchi wa ile ward ile. Tunajuana tukiwa pale kwa ward, nani ana uwezo, nani ni yatima, nani uwezo wake yuko nao na nani hana. Kwa hivyo tusije tukaacha wanafunzi nyumbani. Wanafunzi sasa hivi, hii simu yangu nafikiri imejaa ndipo. Kwa sababu anakwambia mimi naishia kwa administrator ndaewa. Hawa ni watoto wetu. Hii pesa tulionayo ni pesa ya umma. Kwa hivyo committee, kama kuna cases, committee ikae chini wafanye uamuzi wa busara kusaidia wale vijana wengine ambao hawakupata national schools lakini wana marks nzuri na ni tegemeo la kesho pia kupita. Nafikiri hiyo ni sawa sawa. Pia ningependa kushukuru serikali ya kitaifa kwa mfumo ambao wamekuja nao kuwa kusoma ni lazima. Kwenda secondary school ni lazima, kwa sababu sisi kama Wakwale, ndugu zangu, lazima tuwe watu wa kwanza kushukuru. Kule tulikotoka kuna wanafunzi wengi waliokuwa wakipita wakusoma, waliopita hivyo hivyo, ambao hawakupita hivyo hivyo, lakini safari hii tuambiwa ni lazima. Kwa hivyo ni lazima mtoto wa Kwale atafika form 4 kama sisi wazazi tumekubali, na lazima tukubali. Kama tumeamua lazima tupeleke, utamwacha nyumbani? Atafika form 4, hatafika? Lakini pia ningeomba Bwana DCC pamoja na sisi tuzungumze na yale mashule. Wazazi watajitahidi kutafuta hizo uniform, lakini angalau wawe admitted tu pale shule, kwa sababu kwa bursary yetu huwezi kupatiwa kwa hizi normal mpaka uwe admitted, uwe na registration number ndio uje upatiwe bursary, kwa sababu ya audit. Kwa sababu tunakuwa audited mpaka mtoto awe admitted. Lakini mzazi akibambanya akipata 5,000 akienda yarudisha na mizigo yake nyumbani. Kwa hivyo Bwana DCC undoteria hivyo, itabidi sasa kuzungumzia. Itabidi tusaidie hapo. Itabidi tusaidiane ili angalau mzazi akibambanya bambanya akipata kile ambacho atapata, mtoto angalau achukuliwe, apate ile admission number, akirudi kwa administrator aweze kupata bursary. Hapo si ni sawa? Nimezungumza kwa niaba yenu ama sikuzungumza? Atumbamba kuna ngoma ya njina hiyo gasawa kwa mheshimiwa Chiforomodo. Yaani maneno gasawa. Mimi ningependa tu kushukuru wananchi wa Kwale. Nataka kuwashukuru sana. Kwa sababu wale wananchi wenyewe, wale walengwa wenyewe, wengi wao wanajua umuhimu wa hii serikali. Na ndio sababu 2017 watu walifanya siasa nyingi mbaya. Hii bursary ilikejeliwa sana, lakini wale walengwa walipiga kura, hawakupiga kura? Walipiga kura nyingi sana, na ndio sababu mimi na mstahiki Gavana Mvurya tulirudi kwa kura nyingi sana kwa sababu ya vitendo. Na najua sasa hivi kuna wengi baada ya mkutano utaona wameweka kwa mtandao wanasema yowasomesha lakini hakuna kazi. Yaani tuwache nyumbani kwa sababu hakuna kazi. Wazazi mwasema hii pesa ya bursary tuiondoe kwa sababu hakuna makazi. Nataka niseme hivi, wasitulaghai na wao walisoma. Wale wambea wasitulaghai na wao walisoma na watoto wao wanasoma. Tupo. Wale mnaoona wana sauti kubwa sana walisoma, wengine maprofesa na wana watoto wao pia wanasoma shule nzuri nzuri. Wana wivu na wale ambao wanalipiwa karo na Gavana Mvurya, kwa sababu wamezoea miaka nenda miaka rudi, sisi tufanye tu campaign tools, tuje tufanyiwe campaign, by the end of the day watoto wetu wamebaki manyumbani. Mimi nataka niseme hivi, kama ni shida ya ajira, si ya Kwale pekee, ni Kenya nzima ama ni dunia nzima. Lakini ukimsomesha mtoto akiwa na ile karatasi, ni akiba ya kutafuta kazi mahali popote. Tupo hapa, kuna watu si wazaliwa wa Kwale, lakini wameingia ndani ya serikali kwa sababu gani? Ya masomo. Bwana DCC ni mfano wetu mzuri. Hakuzaliwa Kingwede wala hakuzaliwa hapa Mvumoni, lakini yuko hapa kwa sababu ya makaratasi yake.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana invest katika elimu, ndugu zangu, tumheshimu. Sisi wa Kwale hatuna budi ila kumheshimu Gavana Mvurya. Kama leo hii zaidi ya watoto 4,800 wako shule za kitaifa, kwa nini tusimheshimu? Lazima tumtambue. Sasa hivi kuna watoto zaidi ya 2,000 wako universities. Ni degree ngapi tutakuwa nazo hapa ndani ya Kwale? Nataka niseme hivi, kuna wengi wanakuja na siasa, huyo Mvurya Kwale alisomesha, lakini mbona viwanda haviji? Waambieni watembee hii Kwale, waambieni watembee hii Kwale. Na wengine wao ukiwaangalia kwa ndani walihusika katika uporaji wa mashamba. Leo hii investors wakija wakwambie, wanakuja kwa ofisi kila wakati, wanakuja, Bungale yuko hapa, alikuwa waziri wa trade, wanakuja kwa maofisi wanauliza tu ardhi, lakini kila ardhi utakayogusa ina wenyewe karibu wa 10, kwa sababu mtu mwingine alifanya dhulma katika nchi yetu ya Kwale. Tupo na kama ni viwanda vinaendelea kuja, kuna kiwanda cha steel kiko Samburu, kuna kiwanda cha steel tena kiko Mwavumbo, kuna fish processing plant hapo Kibuyuni Shimoni, Shimoni Port inakuja, process inaendelea. Chikamanda za siasa na za siasa ya njina, lakini kama ya viwanda kazi yafanyika pole pole, taratibu na msimamo wake. Tupo Kwale, na kama kusomesha watoto tawasomesha, na tutarajii kuwa tawasomesha wote waje wafanye kazi Kwale. Tawasomesha, tuwafungulia nafasi ya kupata ajira mahali popote. Na ningependa kumshukuru sisi wa Kwale, kwanza tunashukuru. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Mheshimiwa Naibu wa Rais Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu wao kutokea tuingie mamlakani pamoja na wao, sisi wa Kwale tumeona matunda. Tumeona matunda ya serikali. Kwa mara ya kwanza sisi watu wa Kwale tumepata barabara ya kutoka Samburu inakuja Kinango ifike Kwale. Tutakuwa tumefunguliwa, tujafunguliwa? Na ndio sababu kama serikali gatuzi ya Kwale tunaweka soko kubwa, yani tunatengeneza Kongowea yetu hapo Kombani. Mtu asikae akasema hakuna maendeleo, yanafanyika, lakini tushukuru Mungu tulipata gavana ambaye si wa kujipiga kifua, si gavana wa kuonekana mativini na maredioni kila siku, ni gavana wa kufanya kazi pale chini. Kwa hivyo ile barabara ikifunguka, Kombani soko lipo, bichi zetu zipo, utalii unanawiri, soko lipo, vijana wanapata ajira. Hata hizi basi ambazo tunazipandia nyingi, twazipandia Mombasa, zitakuwa sasa ziko humu humu. Pia vijana watapata umadereva wa mabasi na ukondakta wa basi za kwenda Nairobi. Ndivyo sivyo? Kazi zitakalava hata zitakalava. Sasa wale wanaota mchana waambieni Gavana Mvurya na Mama Achani wamejipanga, kazi inafanyika. Tunarudi tena sisi watu wa Kwale, sisi ni wakulima. Tumeanzisha kiwanda cha matunda hapo Shimba Hills ili mazao yetu, matunda yetu yaweze kutengenezwa hapo. Twasonga mbele, twarudi nyuma. Sisi kutokea dunia iumbwe, watoto wetu wangetaka kusoma, wale walimu tu ni lazima walikuwa waende Shanzu, na ikishindikana Shanzu wapande mabasi waende mbali, sijui ni Chogoria, sijui ni wapi, Kagumo. Lakini leo hii serikali ya Gavana Mvurya na Mama Achani imeanzisha chuo cha kufundisha walimu ndani ya Kwale County. Na hicho chuo kikijengwa kitataka wafanyikazi, si ndivyo?
Wafanyikazi si wale wa kufundisha walimu pekee. Kuna wale support staff, kuna wale masecretaries, clerks, si ndivyo? Ajira zitapatikana, hazitopatikana? Waambieni twajipanga sisi. Na Matuga Girls na Kwale High. Ni matarajio yetu kuwa hizi shule zetu zianze mwanzo kuperform vizuri. Tunashukuru wamefanya vizuri, lakini tunataka wafanye vizuri zaidi. Kwa hivyo sisi kama ni kuinvest, tutaendelea kuinvest. Lakini pia wazazi wapendwa, najua kuna wengi kule mitandaoni wanaosema mbona Mvurya hizo secondary school hazijengi? CDF kazi yake ni hiyo. Tupo. Tukijenga zile secondary, hizi chekechea zitajengwa na nani? Dispensary zitajengwa na nani? Polytechnic tutaziachia nani? Sasa kila mtu alipatiwa jukumu lake alifanya. Sisi tutaendelea kufanya majukumu yetu, lakini kwa hizi shule mbili ambazo ni national schools, Matuga na Kwale High, huwa tunapatia support ya kutosha, na zile zingine pia tukipata ufadhili huwa tunasukuma. Kwa hivyo kama Wakwale, tufanyeni kazi pamoja tuweze kusonga mbele.